Na tupo Taifa, mechi ya Simba pamoja na Kagera Sugar imemalizika bao 2-0. Fili dakika ya kipindi cha kwanza, Dejan kipindi cha pili. Umeonaje game ya kwanza? Tuko na moja kati ya watu maarufu na wadau wakubwa wa Simba, anaitwa Sandaland, anahusika kwa vitu vingi za biashara. Sasa tutazungumza naye akiwa kama mdau na shabiki mkubwa wa klabu ya Simba. Inakuwaje mzee?
Sisi tumefurahi, mambo ni safi leo. Mchezaji wetu tegemezi, mfungaji wetu ambaye amekuwa na slogan kubwa, ame trend kwenye mitandao na leo amefunga goli. Kwa hiyo tumefurahi, kama washabiki wa Simba tunasema sasa ndio kazi imeanza.
Ushindi wa bao 2-0 unaweka kileleni mkiwa mna pointi jumla 6, mabao 5, hamjaruhusu goli mpaka sasa hivi. Hii kwa upande wako unaona inaipa vipi vibe kikosi cha Simba kuendelea kwa mechi? Mechi zinazofuata mnakuwa ugenini.
Kiukweli inatupa confidence kubwa na ligi ndio imeanza na kikosi chetu kinazidi kuimarika siku hadi siku, na kama unavyoona leo mpira ulikuwa mzuri na mzungu yule alikuwa anatajwa leo kafunga.
Mrete mzungu.
Leta mzungu, na leo ameonyesha uwezo wake kweli kweli. Kwa hiyo tuna matumaini kwa mwaka huu tumejipanga, na insha Allah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutapata ubingwa kama matarajio ya sisi wana Simba.
Ukiachana na mzungu Moses Phiri ni mechi yake ya pili na ni bao lake la pili. Mechi ile kwanza iliyopita alishinda, hii pia ameshinda. Hii kwa kiasi fulani inaweza ikawapa confidence wachezaji hawa wageni ambao wameingia. Leo Dejan ameweka. Alikuwa anazungumzwa sana kwamba hawezi kuwa na mchezo mzuri. Ila hii unaamini inaweza ikampa confidence Dejan pamoja na Phiri kuendelea kufanya vizuri kwenye michezo mingine?
Of course, kwa sababu leo ni siku ya Dejan, yani tuseme leo ni Dejan Day. Kwa hiyo leo ni siku ya mzungu day. Kwa hiyo kitampa confidence na insha Allah ataonyesha makubwa zaidi hapo siku za mbeleni.
Maliza na watani zenu, unawaambia nini kuhusiana na performance ya leo mkikutana nao baadaye huko na mechi zinazofuata za kwao?
Kiukweli bado sisi tunajipanga, lakini inshallah kwa hapo baadaye tutafanya makubwa zaidi. Sisi focus yetu kubwa ni kimataifa zaidi.
Asante sana.
Asante.